Sababu nyingi ambazo zimepelekea kufikia hapo, ikiwemo uimarishaji wa miundombinu. Rais wetu amekuwa akitilia mkazo sana katika kuimarisha infrastructure kwa sababu ina wachumi wengi na wanasiasa wanajua kwamba miundombinu kama ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo uimarishaji wa bandari, uimarishaji wa barabara, mikoa sasa hivi yote na wilaya inaunganishwa kwa barabara za lami, lakini vijiji vinatengenezwa kwa barabara ambayo ni standard kabisa, ambapo wakulima wanaweza wakasafirisha mazao yao bila shida yoyote ile. Sasa kuna
Katika kipindi hichi ambacho Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, ningependa kutoa hamasa kwa vijana kwamba vijana kama tunavyojua ndio nguvu kazi ya taifa, uchumi wa nchi unawategemea vijana. Kwa hiyo ningependa kuwahamasisha kutumia elimu walionao, hasa hawa ambao wako katika vyuo vya elimu ya juu, waweze kutumia elimu walizonayo katika kuendelea kuleta maendeleo katika nchi. Tunaona changamoto za ajira, lakini waone jinsi gani wanatumia elimu zao ili kuweza kuanzisha viwanda na pia kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kujiajiri katika elimu. Tunaona sasa hivi vijana wengi wanamaliza chuo na wengi wanaenda kufanya biashara, unakuta anaenda kuuza mchele au anaenda kufanya biashara nyingine, lakini hawafanyi biashara ambazo zinaendana na taaluma ambazo wamezisoma huku chuoni. Kwa hiyo ili nchi yetu iweze kuendelea mbele, ili tuweze kuendelea kuboresha na kuboresha katika uchumi, basi vijana waweze kufanya jukumu lao na waweze kuchukua nafasi yao kama wazalishaji wakuu katika nchi.
Uchumi wetu sasa hivi kuna ile conducive environment for the business iko fair kwa kila mtu yoyote msomi ambaye anaona kwamba kuwa katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kweli zipo fursa nyingi sana za kufanya. Awali ya yote kabisa ni kilimo. Kwa sisi kilimo kwa sasa hivi zipo, kwa sababu kilimo ni kama ni our backbone of Tanzania, kwamba kwa sisi kilimo ndio kitu pekee ambacho kama sisi Watanzania ambao wasomi zaidi ni sisi tukafanya sisi kama ndio lango la biashara, sababu jumuiya ya Afrika Mashariki ukiangalia ni chake uhalisia, basi inaruhusu watu kufanya kilimo. Lakini pia sio kilimo peke yake, ufugaji upo wazi, lakini pia isitoshi kuna masuala ya tumepewa rasilimali nyingi sana, kwa mfano kama vile maziwa yapo ya kutosha Lake Victoria. Sasa hivi tumeona kwamba kuwa tuna uwezo wa kusafirisha samaki kutoka Tanzania kwenda nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki, lakini pia na kwa ujumla kwa duniani kote kwa ujumla wake.
Kwa dunia kuitambua Tanzania kama nchi ya uchumi wa kati, sisi kama watu wasomi tunatakiwa tujiwajibishe pia kuweza kukuza huu uchumi uweze kuendelea. Kwa mfano, sisi wasomi hatuwezi kuishia hapa hapa. Mfano watu ambao tunasoma mambo ya computer science na IT, tuna uwezo wa kutengeneza mifumo ambayo itaweza kusaidia hata wale wakulima kule vijijini, products zao ziweze kujulikana, lakini pia kwa wale ambao wamesoma course tofauti wanaweza wakafanya zile products zikawa kwenye quality ambapo tunaweza tukasafirisha hata kwenye nchi za jirani na kuweza kufanya nchi yetu kuuzika kiuchumi.